Mara baada ya timu ya Yanga kufungwa magoli mawili na US Monastir huko Tunisia, rais wa klabu hiyo Engineer Hersi alifunga safari na kwenda mji mtakatifu wa MAKKA. Hii ikawa inatafsiriwa kwamba ni anaombea vema timu hiyo kufanya vizuri katika mechi yao ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kibarua kinachofuata ni dhidi ya TP Mazembe. Haji Sunday Manara ameipokea vema taarifa hiyo na kuposti picha ya Engineer Hersi na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: Allahu Akbar, President wa Yanga. Mara baada ya timu yetu kutoka Tunisia, rais wa wananchi alielekea direct katika mji mtakatifu wa MAKKA kufanya ibada ya Umra, na jana usiku niliongea naye na kumuomba atuombee na sisi tupate baraka za huko. Picha hiyo jana mbele ya Al-Kaaba, na inshallah atarejea kesho kwa ajili ya shughuli zingine. Akaishia hapa kumtagi rais huyo wa Yanga. Na hapa chini akaandika slogan yake ya mechi hii, vita ya kisasi no mara wa. Na hiki ndicho alichokiandika Haji Sunday Manara mara baada ya Engineer Hersi kwenda kuiji na kuiombea Yanga kufanya vizuri katika mechi yao ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameahidi kununua kwa goli litalofungwa Benjamin Mkapa shilingi milioni 5 Simba pamoja na Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.